Asante sana, karibuni sana. Umoja wa Wanawake Tanzania, tutakuwa na mkutano mkuu maalum kesho tarehe 2 wabunge wa viti maalum. Na hawa viti maalum ndio wanaohusika upande wetu sisi UWT. Sasa kesho tunapiga kura kwa makundi maalum, kwa sababu wako wale wengine wa viti maalum ambao tayari wameshapigiwa mikoani kwao, wale wa mikoa wawili wawili. Lakini kwa kesho tunapiga kwa makundi maalum. Kundi la kwanza ni la NGOs, na kundi la pili ni la wafanyakazi. Kundi la tatu ni la wasomi wa vyuo vikuu, na kundi la nne ni la watu wenye ulemavu. Tuna makundi manne. Kwa hiyo kesho ndio watakaopigiwa kura. Nilikuwa napenda tu kuwatangazia wanachama na wananchi kwa ujumla kwamba UWT maandalizi yetu yameshakamilika na uchaguzi huu utafanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete. Sasa niwaalike wajumbe wote kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani kwamba maandalizi yameshakamilika. Tunawakaribisha kwenye mkutano huo kwa ajili ya kuja kuwapata wale wawakilishi watakaowakilisha makundi hayo ambayo nimeyazungumza. Kikao, kwa maana kila kundi wanakwenda kugombea 8, lakini kwa kila kundi una nafasi yake. Kwa mfano kundi la watu wenye ulemavu, kwa maana Tanzania bara ni watatu na Tanzania visiwani ni mmoja. Kundi la wafanyakazi Tanzania bara ni wawili na Tanzania Zanzibar ni mmoja. Kundi la elimu ya vyuo vikuu Tanzania bara wako watatu na visiwani ni mmoja. Na kundi la NGOs Tanzania bara, kundi la NGOs Tanzania bara ni wawili na visiwani ni mmoja. Kuna baraza la wawakilishi vile vile watapigiwa kura, kwa maana upande wa Zanzibar baraza la wawakilishi kuna wenye ulemavu. Kwenye ulemavu huku wako watapigiwa kura wako watatu kwa bara, lakini kule Zanzibar wako wawili. Na hali kadhalika kule Zanzibar kwa maana baraza la wawakilishi watakuwa wawili kwa maana ya vyuo vikuu. Lakini wote wanapigiwa kura kwenye mkutano wa kesho. Au mngependa tuwaandikie ili iwe